Mlinzi bwana aliniita kwamba kuna mchongo humu ndani, hasa ikabidi tuingie kwenye geti. Lakini mimi nikawa na wasiwasi, akaniambia kwamba usiwe na wasiwasi, mimi na mchongo. Nikamwambia basi hamna noma, akaninong'oneza. Aliponinong'oneza mimi nikatabasamu. Hata ungekuwa ni wewe lazima ungetabasamu tu kama unaambiwa kitu kizuri. Ikabidi sasa nimkumbatie kwamba huyu jamaa ni noma sana, ananipa mchongo mkali sana, ikabidi tupige tano. Nikasema hamna noma sana jamaa wangu, mimi nashukuru kwa kunipa mchongo, shukrani sana. Lakini huyu jamaa akawa anavua nguo, akatoa mkanda. Nikakaa tu kimya. Ila nikawaza kwa nini anafanya hiki kitu? Nikasema basi ngoja nimsubiri, ikabidi nimchungulie kwenye suruali. Nini anataka kukifanya hiki? Nikamwambia bwana, ikabidi nimtanie, nikasema hiyo ni kubwa. Akawa anashangaa sana. Lakini bwana kumbe alikuwa ananipa ni mavazi ili aone kama anatokelezea kwenye kazi ya ulinzi. Sasa akasema nionyeshe advertise kama napendeza. Nikadasi dansi kuonyesha mimi kwamba ni mwamba na mimi kwenye kazi za ulinzi niko poa sana. Akaniambia sasa mimi naingia ndani ila nataka ulinde kwa muda tu na kuomba sana rafiki yangu. Nikamwambia hamna shida, usio na wasiwasi, we nenda tu. Sasa huyu jamaa akafika hapa akacheza cheza akacheza akacheza akacheza. Mimi nikawa nashangaa anaenda kufanya nini ndani? Nikasema haina haja ya kufuatilia vitu kama hivi. Mimi ni Ano Voice, jitu la mtumba choma cha Mjerumani. Nikumbuke usipite bila kusubscribe channel yangu, nitakushukuru sana guys.